Na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Msikilizaji, karibu sana katika makala ya Haba na Haba ya idhaa Kiswahili ya BBC, makala ambayo inaangazia dhana ya utawala bora nchini Tanzania kwa mifano halisi ya mafanikio na changamoto pia. Mimi ni Yusuf Michael Mazimu.
Nami ni Margaret Richard. Msikilizaji, kushiriki nasi, tuma ujumbe wako kupitia 0785236938 na kwenye mitandao ya kijamii Facebook kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter kwa anwani ya BBC_HabaNaHaba. Humphrey Mgonja atakusomea ujumbe wako hapo baadaye.
Kubwa leo katika Haba na Haba.
Kwa sababu na wenyewe wapo kwenye upande wa kupata ako kajihera, lakini kwa upande wa sisi kusema kwamba sijui unapeleka kitambulisho kupata hiyo dawa, hatupati.
Tunaangazia utekelezwaji wa sera matibabu bure kwa wazee, tukihoji sera ya matibabu bure kwa wazee inatekelezeka?
Pamoja na kwamba jukumu la kuangalia wazee ni la jamii kwa ujumla, lakini serikali ya Tanzania ilitoa maelekezo kupitia sera ya matibabu bure kwa wazee kwamba wazee wenye umri wa kuanzia miaka 60 wanatakiwa kupata huduma bure za matibabu katika hospitali zote za serikali, vituo vya afya na zahanati.
Na kusisitiza hilo, hivi karibuni Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu alifanya kile kinachoonekana kuwatoa wasiwasi wazee kwa kusisitiza utekelezwaji wa sera hii.
Katika suala la huduma kwa wazee hasa matibabu, tunataka kuwathibitishia bado inabaki kuwa ni sera ya serikali kwamba wazee Tanzania wanatakiwa kupata matibabu bure. Matibabu bure kuanzia consultation, kuanzia gharama ya kumuona daktari. Vipimo kwa wazee vinatakiwa kuwa bure na dawa kwa wazee kama zipo zinatakiwa kutolewa bure.
Ni Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu.
Baada ya kusikia kauli hiyo Waziri Ummy Mwalimu, hebu tuangalie uhalisia katika utekelezwaji wa sera hiyo. Mwandishi wetu Benson Mwakalinga ametembelea kata ya Iganzo iliyopo halmashauri ya jiji la Mbeya na kuzungumza na wazee wa kijiji hicho ambao suala la upatikanaji wa huduma bure linakumbwa na changamoto lukuki.
Leo hii Haba na Haba imetembelea katika kata ya Iganzo, halmashauri ya jiji la Mbeya, kuzungumza na wazee juu ya changamoto ambazo wanakumbana nazo kwenye zoezi zima la kupata matibabu bure katika kata hii ya Iganzo. Bwana Msagama Mpoto ni mwanaharakati mkongwe na mpigania haki za wazee katika kata hii ya Iganzo.
Changamoto kwamba tunalazimika kuwa na vitambulisho kwanza kutoka kwa maeneo yetu na badala ya kututambua kutokana na uzee wetu. Halafu tuliwahi kupata vitambulisho ambavyo havitambuliki kwenye baadhi ya huko tunapopata matibabu. Vile vile tunapofika huko kwenye matibabu hakuna dirisha maalumu kwa ajili ya wazee. Ndani ya hilo dirisha tulitegemea tuwe na madawa, wahudumu, yani madaktari na wauguzi waliohitimu katika magonjwa ya wazee na vifaa tiba kama vile vifaa vya mazoezi kwa ajili ya hawa wazee.
Lakini sera ya wazee nchini Tanzania inawapa haki nyie wazee kuweza kupata matibabu bure. Vipi sasa katika hili mmeweza kuchukua hatua gani, na wewe ukiwa ni mmoja ya wanaharakati wa kutetea haki za wazee katika kata hii ya Iganzo?
Tumejitahidi kwa muda mrefu sana tangu mwaka 2003 ilipotungwa sera ya wazee mpaka leo sera hiyo haijatungiwa sheria.
Hapa ni nyumbani kwa Bibi Margaret Makwangu, mkazi wa kata hii ya Iganzo. Tumefika hapa pia kutaka kujua kutoka kwa bibi huyu ni hadha gani ambayo yeye kama upande wa kina bibi, ni shida gani ambayo wanakumbana nayo katika kupata huduma bure kwenye vituo vya afya. Odi bibi.
Karibu baba.
Asante.
Kwa kweli juu ya huduma ni mzuri, si mzuri. Maana yake mara nyingi tunazungushwa. Hiyo dawa aliyokuandikia dokta haipo hapa, nenda kanunue. Kama aspirini, chloroquine tunaweza kupewa, ila zile dawa za maana kwa kweli mpaka sasa tuko gizani.
Lakini sera pia inakutambua wewe kama mzee, unapofika kwenye huduma za afya unatakiwa upewe kipaumbele, usipange foleni. Vipi hili likoje hapa katika kata hii ya Iganzo?
Kwa kweli kwa hilo halijatendeka hata siku moja. Wote ni foleni, watoto wakubwa na sie.
Sasa bibi yangu, si utadondoka wewe?
Sasa ndiyo kazi tulionayo, inabidi tunapoondoka nyumbani tunamtafuta binti yoyote wa kwenda kutusaidia. Mimi ninapokaa mahali, yeye ndio anasukumana.
Haya, asante bibi, poleni sana.
Asante sana baba.
Ziara yangu hii ya kudadisi huduma ya matibabu bure kwa wazee hapa jijini Mbeya inanifikisha katika kituo cha afya cha Rwanda kilichopo eneo la Mwanjelwa katika halmashauri hii ya jiji la Mbeya. Kwa bahati mbaya sijabahatika kukutana na mganga mfawizi wa kituo hiki, hivyo nafanya jitihada za kuwasiliana naye kwa njia ya simu ili aweze kujibia malalamiko haya ya wazee katika eneo hili.
Tayari sasa hivi tumeweka utaratibu sawa. Foleni tukaona ni kubwa sana, kwa hiyo tumeweka madirisha mawili pale kwenye mapokezi. Iko dirisha kwa ajili ya wazee walemavu na iko dirisha kwa watu wa kawaida. Na kama ilitokea hapo nyuma, ninaweza kusema ni kweli ilikuwa tu bado hatujajipanga vizuri, lakini sasa mambo ni kwanza tu nikwambie kwamba katika kituo chetu cha Rwanda hapo Mwanjelwa kuna chumba kimoja. Ndani ya chumba hicho anakuweko mganga kila siku na nesi, na humo humo kuna kabati la dawa kwa ajili ya wazee.
Hiyo ndiyo hali halisi kwa upande wa utoaji huduma ya matibabu bure kwa wazee katika mkoa huu wa Mbeya.
Ni mwandishi wetu Benson Mwakalinga huyo kutoka kule Mbeya. Mary, nilichokisikia kutoka kwa wazee hawa ni kuona kwamba sera hii imewekwa tu kama kiini macho, kwa sababu wengi wao huduma bure kwa wazee wanazisikia tu kutoka kwa majirani, lakini wao kama wao hazijawahi kuwafikia hata kidogo.
Ni kweli Yusuf, ndio maana studioni tumemwalika Bwana Leonard Ndamgoba kutoka shirika la kusaidia wazee la HelpAge International. Ni meneja mradi huyu. Tunataka kulijadili swala hili. Karibu sana Leonard.
Nakushukuru sana.
Labda nianze kusikia kutoka kwako. Umesikia kutoka kwa wazee hawa wa kata ya Iganze jijini Mbeya. Mmekuwa mkifanya kazi kwa karibu na wazee hawa. Kwa nini sera hii ya matibabu bure kwa wazee inakuwa ngumu kutekelezeka pamoja na serikali kutoa maelekezo?
Naomba niseme yako mambo mengi, lakini labda makubwa ni mawili. Kama ambavyo umemsikia mwanaharakati Mbeya anazungumza, utekelezaji wa sera hii unafanyika kama hisani. Na nadhani hii ni kwa sababu ya kuwepo na sera inayozungumza haya, lakini haijatungiwa sheria. Kwa hivyo unapomkuta daktari kidogo ni muungwana, anaweza kutafakari na kuona umuhimu wa wazee, basi pengine anafanya vizuri. Mahala kwingine ambako hawako watu wa namna hii, unakuta jambo hili halitokei.
Na tatizo hili la upatikanaji wa huduma bure kwa wazee ni kubwa kiasi gani, ukitupa takwimu ambazo labda amewahi kuzifanya?
Niseme ni kubwa, ni kubwa kwa maana ya ukitazama idadi ya vituo vya afya tulivyo navyo ambavyo vinakaribia sasa hivi karibu 6,000 na kidogo. Kwa wastani unaweza kuona ni kama 18% tu ya vituo vya afya ambavyo angalau kwa kiasi fulani vinatekeleza maelekezo kwa ufasaha kidogo. Kama ambavyo labda niwashukuru sana kwamba mmeweza kufanya kipindi hiki, angalau watendaji wanaweza kuona kwamba pamoja na maelekezo mazuri, naomba niseme waraka wa mwisho umetolewa tarehe 11 Januari na Mheshimiwa Waziri, waraka mzuri sana,
Na Mheshimiwa Waziri.
Mwaka huu
Katibu Mkuu, mwaka huu tarehe 16 Januari, ukiwaelekeza hata pale ambapo dawa haipatikani kwenye kituo cha afya, basi waganga wanawajibika, sio kumwambia akatafute, wanawajibika wao kwenda kuinunua kwenye maduka yaliyohalalishwa na serikali ili mzee aweze kuipata.
kuitafuta dawa.
Lakini bado haya hayatokei. Kuna uhaba mkubwa sana wa upatikanaji wa dawa.
Labda changamoto kubwa ni zipi hasa kuitekeleza hii sera?
Ziko changamoto mbalimbali. Changamoto ya kwanza kama nilivyosema, iliyo kuu ni ile kutokuweko kwa sheria ambayo ya kuwabana hawa ambao hawatekelezi.
Kwa sheria kuwabana ambao hawatekelezi.
Lakini jambo jingine ni kuhakikisha kwamba sera hii inaeleweka vizuri kwa watendaji walio wengi. Lakini changamoto nyingine ni ule utaalamu wenyewe waliosomea. Mimi mwenyewe ni mtaalamu wa afya, bahati nzuri ni daktari by profession. Tunao wataalamu hawa ambao wako, lakini hawana utaalamu wa kutosha kuhusiana na masuala ya afya za wazee, kwa maana ya geriatric care.
Asante sana Ndamgoba kwa haya ambayo umeyazungumza hapa. Umezungumzia changamoto nyingi sana ikiwemo hii ya dawa ambayo hata wazee wa kijiji cha Iganzo nao wameweza kuizungumzia. Lakini hapa mwandishi wetu Adelina Rwela Mula amekaa meza moja na wazee wa kijiji cha Rwambezi, kata Kanoni, wilayani Karagwe, kusikia kwa upande wao wanasemaje juu ya upatikanaji wa huduma za matibabu bure kama sera inavyosema.
Mzee Venant Dio Lukehata ana umri wa miaka 81. Anaeleza jinsi alivyofurahi baada ya kutangazwa sera ya matibabu bure kwa wazee, lakini furaha yake ikageuka kuwa majonzi baada ya kukosa alichotarajia kukipata.
Mimi niliposikia hayo nilifurahika, hata na machozi yakanitoka machoni sababu ya furaha. Nikamwambia mwanamke wangu, mama wewe, tumepata bahati, matibabu ni bure, hata na kikohozi hakitatupata tena, lakini matibabu ndio hatuna.
Bi Betha Sosipita ana umri wa miaka 62.
Kwa upande sisi wanawake, kuna wakati mwingine bwana hana cha kuweza kusaidia. Sasa tuliposikia hapo tukaona kwamba tumefurahika, lakini bado hatujapata hizo huduma.
Maelezo ya wazee hawa yananifanya kubisha hodi katika ofisi ya kijiji cha Ruambaizi ambapo nakutana na mwenyekiti wa kijiji hiki Gosbert Paulo Katabarwa. Kwanza namuuliza idadi sahihi ya wazee alionayo katika kijiji chake.
Ndugu mtangazaji, idadi sahihi sina, lakini ni kwamba wazee nilionao kwa ukisia wako zaidi ya 100.
Na ni kwa kiasi gani unahakikisha kwamba wazee hawa wanapata matibabu bure kama sera inavyoagiza?
Mimi upande wa kijiji changu bado naona ni tatizo, hiyo huduma hawajaipata kisahihi mbali na kupewa vitambulisho.
Hata hivyo, wazee hawa wanadai dawa na upatikanaji wa huduma bora kwa wazee inawezekana, kama anavyoeleza Mzee Venant Dio.
Kwa sera hii nitafurahika nikiona nimehudumiwa kama ilivyotamkwa na mtukufu Rais, isiwe msemo tu, mwisho wake nikaenda kulialia kule.
Ni mwandishi wetu Adelina Rwelamura kutoka Karagwe.
Turejee hapa studio kwako Bwana Leonard kutoka HelpAge. Tumesikia changamoto nyingi ambazo zimetajwa na wazee mbalimbali waliozungumza na mwandishi wetu hapa. Nini kinaweza kufanyika kuzikabili changamoto hizi?
Yako mambo matatu ambayo yanapaswa kufanywa. Ukitazama mfumo wa Wizara ya Afya wa takwimu, mfumo huu haukuwezeshi kupanga vizuri kwa ajili ya lika hili la 60 na kuendelea, kwa sababu ya kufilter hizo information kwamba taarifa hizi zinachujwa, kwa hivyo 60 na kuendelea wanaonekana kama adults. Kwa hivyo unapopanga mipango ya kununua dawa, ina maana hawa watu huwezi kuwaona vizuri. Lakini jambo la pili ni kuhakikisha kwamba hii mifumo ya hifadhi, mifumo ya NHIF, mifumo ya CHF, ya hifadhi ya jamii inaboreshwa.
Mifumo ya mifuko ya hifadhi ya jamii
Na kwenye maeneo ambako kwa mfano tumefanya kazi kama Bahi, ambako tumekuwa tukiwalipia wazee CHF kwa mfano, inamsaidia pamoja kwamba mzee yeye anapaswa kupata huduma bure, lakini mtoto anapoumwa, mjukuu anayemlea anapoumwa, maanake ana uwezo wa kwa hiyo hii changamoto ya kugawana dawa itaisha kwa sababu tayari anaweza kuwahudumia pia hao wengine.
itaisha. Sawa, tuzungumzie mashirika kama ya kwenu, kwa mfano HelpAge International ambao mnashughulika kusaidia wazee. Mna jukumu kubwa sana katika kuzikabili hizi changamoto. Hebu tuambie, mmeshafikia kabisa kufanya kazi katika mikoa mingapi mpaka sasa na mafanikio ni yapi kwa kifupi?
Naomba niseme tumefanya kazi katika mikoa karibu yote isipokuwa mkoa wa Tabora na mkoa wa Manyara, lakini kwenye wilaya chache. Na sisi kama HelpAge International kazi yetu ni kuset model, yani kutengeneza mifano ambayo tunadhani hiyo ikiigwa mambo yanaweza kwenda mazuri. Na katika wilaya ambazo tumefanya kazi, kwa mfano wilaya ya Magu, wilaya ya Morogoro, Kilosa, Morogoro mjini, Karagwe, Magu nimeitaja, Mbarali, ni maeneo ambayo tumejaribu kuseti mifano, kutengeneza mifano ambayo tunadhani inaweza kuigwa na ikaweza kusaidia maeneo mengi.
Kutengeneza mifano.
Pamekuwa na jitihada nyingi tu na serikali imekuwa ikitoa maelekezo mbalimbali kupitia sera hii ambayo tumesikia kutoka kwa wazee wakisema kwamba inasuasua kidogo. Labda nini ambacho kinaweza kufanywa kuhakikisha kwamba kilio cha wazee juu ya sera hii kinapozwa tuseme?
Naomba niseme serikali ina nia njema, na ukitazama, ukaangalia maelekezo, ukaangalia namna mambo yanavyotokea, unaona kabisa nia njema ya serikali. Yako mapungufu makubwa mawili. Hakuna ufuatiliaji wa kutosha na kutathmini utekelezaji wa maelekezo haya yanayotolewa. Mtekelezaji mkubwa wa maelekezo haya ni TAMISEMI, na nadhani hapa ndipo upungufu ulipo, kwamba hawa watu wanafanyaje kazi kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba maelekezo ya kitaalamu yanayotoka Wizara ya Afya yanatekelezwa TAMISEMI, kwa maana ya waganga wakuu wa mikoa na wilaya na hawa makatibu tawala.
Sawa, katika mazungumzo yako umehitaja wilaya ya Magu kama maeneo ambayo mmefanya nayo kazi na kuna mafanikio makubwa. Sasa hebu tuende kwenye hiyo wilaya ambako mwandishi wetu Idi Juma kutoka Mwanza amepata nafasi ya kutembelea wilaya hiyo kujionea hali halisi juu ya mafanikio katika kutoa huduma bure kwa wazee.
Vidonge viwili mara tatu, asubuhi, mchana na jioni, kila baada ya masaa 8, ambayo ni saa 12 asubuhi, saa 8 ya mchana.
Msikilizaji, nimetembelea katika chumba maalum ambacho kinatoa huduma maalum kwa wazee, na hapa ninaona zaidi ya wazee 20 wakiwa wamekaa katika viti maalum kabisa ambavyo vimetengenezwa wakisubiri kupata huduma, na wapo wengine wakiendelea kupata huduma. Nitakwenda kuzungumza na baadhi yao tu kuhusiana na huduma ambazo zinatolewa hapa. Nianze na babu hapa ambaye yuko mbele yangu.
Naitwa Joram Daudi Malieta.
Huduma za afya hapa zikoje, hasa za wazee?
Kwa ujumla huduma ambayo inatolewa na hapa inaridhisha. Kwa ujumla tunahudumiwa haraka, alafu na kuendelea na shughuli zingine tena.
Msikilizaji, ngoja nizungumze na babu mwingine naye yuko hapa. Babu, unaitwa nani?
Samsoni Nyanda, nzuri kabisa. Siku nyingi nakutoka hapa napata huduma yote, napewa dawa nakwenda kutumia, naona nafuu.
Huduma inayotolewa hapa kwa wazee inawafanya wazee kutoka katika wilaya na mikoa mingine, kama binti huyu aliyetoka wilaya ya Busega mkoani Simiyu kumleta mama yake.
Mimi naitwa Domitila Manyama, nimemleta mama yangu. Magu ina huduma nzuri ya wazee, wakifika wanakaa vizuri, wanaandikiwa kadi, wanatibiwa, matibabu yao ni mazuri.
Kitu gani pengine kimeweza kuwavutia?
Sisi kinachotuvutia, tukija tunaandikiwa kadi vizuri na madaktari wanatuhudumia vizuri. Kama kuna vipimo tunavipata kwa urahisi, kwa sababu wazee wanapewa kipaumbele.
Hili linafanya kuibuka kwa baadhi ya changamoto. Muuguzi Janet Mchome akinieleza.
Wanatoka sehemu za wilaya hizi za Kwimba, Bariadi, Busega, nini, wote wanakuja huku. Kwa hiyo sasa dawa hazitoshi, zinakuwa chache, hazitoshi. Waongeze, serikali iboreshe, ilete dawa kwa ajili ya wazee tu, na wapanue jengo, jengo liwe kubwa. Leo wako wengi, lakini Jumatatu, Jumanne, Jumatano ni wengi mno, wanafika hata 70 kwa siku. Wao watu wanatoka Butiama wanakuja kutibiwa hapa.
Nikataka kujua changamoto hizi zinatatuliwaje. Mganga mfawidhi akalifafanua.
Mimi naitwa Dr. Tuntufiege Mwasanjobe. Tunachokifanya ni kuingiza kwenye mpango wa mkakati kupata jengo ambalo litakuwa ni kubwa kwa ajili ya kukidhi hiyo huduma. Hilo liko kwenye mpango.
La dawa nalo mnakabiliana nalo vipi? Maana dawa ni pungufu na wazee nao ni wengi.
Tunachokifanya ni kuendelea kuhimiza, cha kwanza ule uchangiaji na jamii ijiunge kwenye ule mfuko wa CHF. Kama wanaokuja kulipa wale papo kwa papo basi walipe moja kwa moja, ili pia tuweze kupata fedha, na pia serikali na yenyewe inapoweka mkono wake basi tunapata hizo fedha kwa ajili ya kuhakikisha kupata dawa hasa katika duka la serikali ambalo ni MSD.
Ni mwandishi wetu Idi Juma huyo kutoka Mwanza.
Yusuf, Twaweza ni moja kati ya taasisi zinazofanya tafiti mbalimbali kupitia sauti za wananchi, na wao wamewahi kufanya utafiti kuhusu huduma na matibabu bure inavyowagharimu wazee na watoto.
Ni hasa Mary, na nimezungumza na mkurugenzi wa taasisi hii Bwana Aidan Eyakuze, na moja kubwa la kwanza kumuuliza ilikuwa ni kuhusu utafiti wao huo na uhalisia katika utekelezwaji wa sera hii ya wazee.
Upande wa Twaweza tuliwauliza wananchi walio wengi, huwa tuna niwaite jopo la wananchi ambao tunawapigia simu, tukawauliza wananchi, je, nyinyi kama wananchi mnaonaje utoaji huduma kwa wazee na watoto ambao hawajafikisha umri wa miaka 5? Je, mnalipa mkienda kupata huduma hizi za matibabu? Na tukabaini kwamba 6% ya watu wazima ambao wamezidi miaka 60, 6% tu ndio hawakulipia huduma za afya. Maana yake ni kwamba 94% ya wazee walioenda kupata huduma za afya walilipa, walitozwa hizo gharama za matibabu.
Sasa kama sera inasema huduma kwa wazee za matibabu ziwe bure na 94% wametozwa gharama, hii tafsiri yake ni nini?
Labda hiyo sera haina uzito wa sheria, kwa hiyo serikali labda itawawia vigumu kwenda kuwaadhibu kisheria wale watoa huduma za afya wanaowatoza wazee au watoto wachanga gharama za matibabu. Unaona?
Inawezekana hiyo ndio ikawa shida kubwa ya utekelezaji wake hiyo sera.
Inawezekana kwa sababu labda haina nguvu ya kisheria kama nilivyosema hapo awali. Kwa hiyo inakuwa ngumu kwa serikali au kwa Wa serikali kwenda kwenye zahanati akisema kwamba wewe lazima utoe hii sheria, utoe hii huduma bure kwa wazee, kwa sababu mtu anaweza kageuka akasema naomba unionyeshe sheria ambayo mimi naikiuka.
Kwa maelezo yako, maana yake ni kwamba yale matokeo ambayo sera hii imeyakusudia hayawezi kufikiwa.
Mimi nadhani yanaweza kufikiwa, lakini lazima hiyo sera ipewe nguvu ya kisheria. Na kama data zetu zinaonyesha ni kwamba walio wengi sana bado wanalipia huduma za afya.
Ni Aidan Yakuze, mkurugenzi wa taasisi ya utafiti ya Twaweza, akikamilisha mazungumzo yake na mwenzangu Yusuf Mazimu.
Mary, tumesikia mengi kuhusu uhalisia katika utekelezwaji wa sera hii ya matibabu bure kwa wazee kama ambavyo inasisitizwa sana na serikali, na changamoto nyingi zimeonekana kutoka kwa wazee wenyewe na ushauri pia kutoka kwa mashirika mbalimbali na taasisi mbalimbali, hasa kwenye upande wa masuala ya kuifanya kuwa sheria ya sera hii.
Ndio, pamoja na serikali kusisitiza utekelezaji wake, bado tunahitaji kusikia kutoka kwao kwa namna gani wanaweza kuzitatua hizi changamoto, ikiwemo hiyo upatikanaji wa dawa, wazee kuendelea kulipia gharama za dawa pia imekuwa ni changamoto, ikiwemo wataalamu wanaojua magonjwa ya wazee kama ndugu Leonard alivyosema, pamoja na kutotiliwa mkazo katika kutoa huduma bure kwa wazee.
Makala ya Haba na Haba imefanya juhudi kubwa kumtafuta waziri wa afya, ustawi wa jamii, jinsia, wazee na watoto Ummy Mwalimu kujibu hoja ambazo zimejitokeza hapa, na kwa kuwa msisitizo mkubwa umetoka kwake hivi karibuni, pamoja na waziri wa TAMISEMI, kwa kuwa ni watekelezaji wakubwa kama ambavyo amesema hapa Bwana Leonard, lakini juhudi hizo zimegonga mwamba.
Tunaendelea kuwatafuta na tunaahidi kukuletea kauli yao mara baada tu akipatikana, hata kama ni kipindi kijacho. Tumalizie tu na mgeni wetu aliyeko hapa studio, ndugu Leonard kutoka shirika la HelpAge International, shirika la kusaidia wazee. Kama ungekuwa na swali moja tu ukikutana labda na Mheshimiwa Ummy Mwalimu sasa hivi ama Mheshimiwa George Simbachawene, waziri wa TAMISEMI sasa hivi, ungetaka nini ajibu sana sana kuhusiana na hili swala la matibabu bure kwa wazee?
Pengine kwa sababu bahati mbaya inawezekana si wasemaji sana wa jambo la sheria, lakini mimi ningewauliza ni lini mambo haya yataacha kuwa maelekezo, badala yake iwe ni wajibu wa kila mmoja. Kwa sababu hii ni haki ya wazee, na kama ni haki yao basi inatakiwa iwepo kisheria. Kwa hivyo ningewauliza ni lini mambo haya hayatakuwa maelekezo, badala yake itakuwa ni wajibu wa kila mmoja.
Tunakushukuru sana Ndamgoba kwa haya ambayo umeweza kusema. Tumpe nafasi Humphrey Mgonja kwa ujumbe wa msikilizaji kwanza, alafu tutarejea kuaga.
Mary na Yusufu, asanteni sana. Na mimi niwapitishe katika ujumbe mfupi uliotumwa na msikilizaji. Nianze naye Ramadhani Mchomvu, mpenda amani wa huko Mlandizi. Anasema kiukweli huduma za bure kwa wazee ni maneno tu. Naye Saidi Musa wa Nzega, Tabora, anasema hapana, mamlaka husika iwajibike kabisa. Wazee hawapati huduma za afya bure, kwa kifupi wamesahaulika.
Ni Humphrey Mgonja akikamilisha ujumbe wako msikilizaji uliotutumia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii.
Kwa nukta hii tunahitimisha makala ya Haba na Haba, ambapo leo tulikuwa tukiangazia utekelezwaji wa sera ya matibabu bure kwa wazee, tukitambua jukumu la kuangalia wazee ni la jamii nzima, lakini serikali imetoa maelekezo ya wao kupatiwa matibabu bure, jambo ambalo linaonekana kama kusuasua kwa hivi sasa.
Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, shukrani za pekee zimwendee ndugu Leonard Ndamgoba kutoka shirika la HelpAge International, ni shirika la kusaidia wazee. Msimamizi wa makala hii ni Michael Baruti, wadhamini ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Jina langu ni Mary Goret Richard, nilikuwa na mwenzangu hapa.
Mimi ni Yusuf Michael Mazimu.
Asante kwa kuwa nasi, kwa heri kwa sasa.
Haba na Haba, taifa linazungumza. Haba na Haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio.